Lufa tunafahamu kwamba alikuwa yupo chini ya Wanene Entertainment, lakini sasa hivi hayupo tena, na hii imekuwa kimya kimya, hajawahi kuongelea sehemu yote kwamba ni kwa nini ameondoka Wanene Entertainment na ameamua kufanya kazi zake mwenyewe peke yake. So leo kwenye Clouds E we have Lufa akituelezea ni kwa nini ameondoka Wanene Entertainment.
Yo, katika Clouds E siku ya leo tupo na Bwana Lufa. Of course kuna mengi sana ya kufunguka huyu jamaa kwa sababu mtaa una vitu naongea, lakini tukisikia kutoka kwake huenda ndio itakuwa poa zaidi. Ni aje babu?
Shwari sana mzuka kama kawa.
Kama kawa. Mara mwisho umegusa lini mdundo?
Kila siku mimi natengeneza midundo kila siku.
Hata time kabla hujaja hapo ulikuwa umetoka kugusa mdundo.
Yeah.
Okay. Ni mdundo wa msanii gani?
Huwa natengeneza midundo then naangalia msanii gani anaweza kufanyia. Yeah.
Mfano mdundo uliogusa mara mwisho unadhani nani anaweza kakaa au bado hujafikiria?
Yeah, maybe Loza, Allen au Super kwa sababu na wasanii wangu sasa hivi ambao naweza nikafanya nao kazi.
Okay. Au nini kinaendelea kati yako wewe na Wanene kiukweli kabisa?
Hakuna kitu kinachoendelea. Yeah.
Kwa sababu kuna story kwamba umetimuliwa Wanene pale.
Watu wanavyoongea. Wacha ongee.
Sasa ukweli ni upi?
Ukweli, nimaliza mkataba wa mwaka mmoja ambao nilisaini na Dash. Imeisha. Sasa hivi ni muda wangu wa kufanya mambo yangu.
Kuamua ku renew tena mkataba?
Na hapana. Kwa sababu nilikuwa na plan mwenyewe nifungue ofisi yangu, niwe na legacy yangu. Yeah.
Na mara ya mwisho ulivyokaa na mshikaji kumwambia wewe, kwa sababu tulikuwa tumesainiana mkataba wa mwaka mmoja, mimi siendelei, mapokeo yake yalikuwaje?
Tutabidi kubaliana kwa sababu unajua hii ni business mwisho wa siku ya biashara kwamba tunakubaliana, ndio maana tulisign mkataba. Yeah.
Hakukushawishi kuendelea kubaki?
Ya hayo mambo mengine ya mimi na yeye personal, siwezi kumwambia kila mtu mambo yangu na jinsi yanavyoenda. Yeah.
Lakini wewe na mwana bado mko fresh au kuna kitu hakiko sawa kati yenu?
We are family.
Namzungumzia Dash hapo.
Yeah. We are family. Wanene naenda pia wakiwa na project zao labda kama nilishazifanya before kuzimalizia naitwa nafanya hivyo. Yeah.
Kwa sababu na changamoto zipi Wanene? Kwa sababu watu wanaifahamu tu Wanene, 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 Wanene. Lazima kuna changamoto. Ni zipi?
Hakuna sehemu ambayo hamna changamoto, lakini hayo yanakuwa ni mambo ya ofisi kama ofisi au kampuni kama kampuni. Huwezi kuyaongea mambo ya kampuni uliokuwepo kwa sababu ulishakuwepo pale, ya mambo yale yamebaki pale pale. Kinachofuatia ni wewe kufanya mambo yako. Yeah.
Kwa hiyo umegoma kufunguka na sisi kabisa, Lufa, tufanyie hivyo ujue.
Hapana, unajua kuna vitu vingine personal. Sijui hapa na nyinyi mnafanya biashara business gani hapa. Ushaona kila mtu anakuwa na the way anavyofanya biashara na mtu. Kwa mambo ya sehemu fulani ambayo nilishafanya siwezi kuyaleta tena kwa sababu mimi mwenyewe na vision zangu na nataka kufanya kitu fulani. Ushaona? Yeah.
Kubwa. Hivi mtu mpaka unaanzisha lebo, unakuwa unazingatia vigezo gani zaidi?
Sasa hivi tuko mwanzo, siwezi kuliongelea sana kwa sababu ndo tunaanza. Kwa kuna mipango tunatengeneza na studio pia inayo inaisha kwa sababu kuna studio ambayo tunafanya mimi mwenyewe ndo naisimamia. Ndio ya kwangu, ushaelewa? Kwa hivyo, kwa hiyo kuna process inaendelea, ikikamilika, ya kila kitu kitakuwa sawa. Pamoja na Eddie Super.
Una watu wawili tu hapo.
Yeah, 601 yani.
Okay.
Yeah.
Na who is behind Lufa kwenye masuala ya uwekezaji na kila kitu?
Kivipi yani?
Ni Lufa mwenyewe ambaye anaingiza mpunga pale na kusimamia kila kitu, au kuna mwana ambaye anasema Lufa, sikia wewe mtaalamu wa vitu, sasa sikia mimi nakupa capital alafu malizia kila kitu na wasanii na nini na nini, yani simama wewe, mimi nitakuwa nyuma tu na push mzigo uende.
Okay, yeah, ni unajua hiyo ni kitu ni watu wengi, so mimi tu peke yangu kwamba watu wanatia share pale, ushaona kila kitu kinakuwa naenda kwa tuko na watu fulani, siwezi kuwataja.
Leo haturuhusi kuwafahamu.
Yeah.
Mpaka lini labda tukikutafuta tutawafahamu hawa?
Kila kitu kikikamilika kikawa kimekaa sawa, kila kitu mimi nitaelezea.
Na studio zinapatikana wapi kwa sasa?
Victoria pale. Yeah.
Kwa mtu akija pale at any time anakukuta mzee Lufa.
Yeah, karibuni sana.
Okay. Basi sawa, machache kati ya mengi ambayo umeyapata kupitia Clouds. Hii una swali lolote, tembelea page zetu katika mitandao ya kijamii, alafu tunayajenga na kila kitu kinakuwa poa sana. It's your boy Tay.
Kama Nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mzuka wa Coca-Cola na mzuka wa mechi ambayo inachezwa katika uwanja wa mpira huko Russia katika World Cup 2018, basi ndio utamu ambao unaosikia wakati unakunywa soda ya Coca-Cola. Jana ilikuwa ni mechi ya England versus Colombia. Bwana, mechi ilikuwa ya hatari sana, lakini mimi sitakuongea mengi. Hebu tusikilize waliopo huko Russia wana nini cha kutuambia.
Tunajiandaa kwa ajili ya kushuhudia mechi nyingine ya mwisho ya round ya 16 bora. England, timu yenu, timu ya kipenzi cha dunia, dhidi ya timu ya taifa ya Colombia, na mechi inapigwa kwenye uwanja wa Spartak hapa katika jiji la Moscow. Ni saa 3 usiku kama kawaida, masaa machache yamebaki kabla ya mpambano kuanza, na kama ilivyo ada, ikishafika mida hiyo watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya kwenda uwanjani, lakini pia mashabiki wa timu zote wanatambiana mitaani. Hapa unaweza ukaona kwa nje mashabiki wa timu ya taifa ya Colombia wakiwa na matumaini yao, wana nyimbo zao maarufu kabisa maalum kwa ajili ya wachezaji wao. Kuna nyimbo ya Falcao, kuna nyimbo ya James Rodriguez. Lakini kitu tofauti ambacho nimekishuhudia tupatupa hapo studio, katika hali ya kawaida England wanapokuwepo wanafahamika, ila ni tofauti kabisa na fainali za mwaka huu. England wapo kimya, hawaonekani kabisa. Mashabiki wao wametulia tuli, hawana vurugu yoyote, na unaweza ukafikiri hawapo kwenye mashindano. Kwa sofa tunakwenda kusubiri hiyo mechi ambayo itachezwa baadaye hapa Moscow, mechi ambayo sasa hivi inaendelea kati ya Sweden na Switzerland. Mshindi atacheza na mshindi kati ya England na timu ya taifa ya Colombia katika hatua ya robo finali, mechi ambayo itapigwa katika mji wa Samara.
And that's a wrap. Make sure unakuwa na mtandao wako wa Airtel na ukiwa na smartphone yako ili uweze kujiunga na Smartika ya Tosha Internet Bundle, ili tukutane katika Instagram page yangu ya Asha Day Weris au katika Facebook fan page yangu ya Asha Day. Sawa bana. Lakini asante sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako na kuangalia Clouds E. Make sure una enjoy soda ya Coca-Cola ukiwa unaangalia mpira sehemu yoyote, ukiwa na washikaji zako, familia yako, ni wewe tu utajikuta kama ambaye upo Russia kabisa. Asante sana kwa Panadol Extra kwa kutupa support kubwa ndani ya Clouds E. Ulikuwa na mimi Shadei kwenye Clouds E. See you tomorrow.